Kichwa wanaume nao unatoka.
Hatoka baba yako.
Babangu ameingiaje hapa?
Kwani sio mwanaume? Mama yako alijipa mimba.
Yaani kwa nje ukiangaliwa mstaarabu, kumbe bogas.
Bogas baba yako.
Babangu ameingiaje? Tena kuanzia leo nikome kunitaita. Wewe mimi sio type yangu. Kama umekosa kukulizisha bora ukashuka bega huko.
Ashikwe bega baba yako. Tena angeshikwa bega kabla ya kubadilishana mayai ya kutungisha wewe. Akaingia kizazini kashikwa bega. Mtoto atoka amebegeka, mfupi kama dumu la lita 1. Nilikutongoza siku ya kwanza tu ulivyonikataa nikashukuru Mungu. Maana binti wewe unanuka mdomo kama pampers ya mtoto ya siku 4. Kila siku nakuinda ujai nikupe ukweli. Hivi hao vijana wa mtaani wote wasema wameshaweka nembo yao juu kwenye kizazi chako. Hivyo wanakuweka mkao gani? Maana inaonekana ukipumua mlio wa hisia wewe kama gari la taka limepita nje. Basi hujui kupiga mswaki, jiheshimu. Mchafu bado kahaba. Wewe malaya hapa jijini eti uliibiwa mswaki Mbezi kipindi unashuka kwenye basi.
Yo boy, basi bwana inatosha. Inatosha bwana, inatosha.
Sawa mwenyekiti. Toa hiyo shape kama korodani, mwenyekiti akipotea anaanza upya. Yaani kichwa kimelipa nauli kamili, shape inadai change. Mimi uzuri wangu unaweza kutengenezea perfume. Labda ukate mdomo na pipe za kupumulia.